Habari yako? Nilikuwa natoka, nilikuwa naenda kwa duka. Kuna nini? Oh, msichana wako amefanya nini? Oh, jirani, uko kwa nyumba? Uko kwa nyumba? Oh, ndio nilikuwa nataka niende kwa duka. Sasa wacha nikuje tu saa hii saa hii. Sawa sawa. Kuna nini? Hadi
Karibu. Karibu, karibu jirani, madam.
uko mama?
Hey, karibu sana, karibu sana.
Mama Mary. Eh, wewe ndio umepiga simu ama?
Hey, hey, nimepiga simu madam.
Okay. Sasa naona vitu mapochopocho.
Karibu kwa kiti. Hey, karibu kwa kiti.
Eh, leo ni kama nitakula vizuri.
Hey, karibu sana madam.
Eh, sasa
Hey, hey, hey,
umenipigia simu haki. Ndio naamka, hata sikuwa nimefanya kitu.
hey,
Hata naona umetengeneza yako sasa nyuma.
hey, hey, hata sijaunda.
Mm.
Nimeona tu nipige bike hii ndio nianze kuunda.
Mm. Ehe. Ni mandazi.
Hey, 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 nawapenda.
Eh, na si unapenda watu wako jamani. Hata msichana wako unampenda.
Nawapenda sana.
Yaani amelala na wewe unaamukia tu kupika mandazi.
Hey, sasa utafanya nini?
Si yeye ni msichana inafaa.
Ukichukua mtoto wa mwenzako umulinde, umulinde vizuri kama vile unalinda mtoto wako.
Eh. Mm.
Usimupeleke umuharasi, umupeleke vibaya, lazima umulinde.
Mhm. Eh. Ehe.
Sababu ni mtoto wako amekuja kwako kusimama na wewe.
Ah, kabisa. Enyewe ni ukweli kabisa.
Na wewe paka lazima umsaidie.
Kabisa kabisa.
Huwezi mwachia kazi.
Si hata kijana wake anampenda, ashatuma pesa, umenunua unga.
Ametuma mama.
Yaani unakula vizuri hata kushinda mimi madam.
Hapana, siwezi kukushinda.
Eh? Leo basi tutakula vizuri.
Tutakula vizuri, tutakula vizuri.
Hata escort yenye nilikuwa naendea sasa. Najua. Mm.
Utakula hii ni mingi.
Kabisa kabisa.
Hii ni mingi tutakula.
Unajua majirani, majirani inafaa tupendane.
Mm. Si ndio?
Mm, kabisa.
Si ndio?
Unajua sasa hao wasichana wenye wanakuja kuja ndio wanaleta shida.
Eh, eh,
Unajua mimi nilikupenda sana. Na unajua hata nilikuwa nataka huyo Mary, sijui kama ameamka, nilikuwa nataka aende, nilikuwa nataka anifulie manguo kidogo, nataka niende shule.
mm, eh, eh,
So sijui kama ameamka.
eh,
Hata ulifanya vizuri ukanipigia simu, ndio nikaona nikuje nikiulizia kama yuko aende anisaidie kazi kidogo, ndio nione vile mambo itakuwa.
eh, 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 eh.
Yeah.
Mary, nimekuita nikaona tumalize hii maneno, sitaki maneno kwa majirani ikuwe mbaya.
Mm. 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 Mhm.
Tunapokaa tukae na amani.
Kabisa.
Hiyo ndio ilifanya nikaona tumalize hizi vitina.
Kabisa.
Najua vitina ni mbaya.
Mm.
Mambo kukaa kwa area na kukaa si vizuri, kukaa vibaya sio vizuri.
Mm. Kabisa kabisa.
Mary, Mary, Mary,
Hayuko. Kama ametoka.
Mary, Mary,
Hayuko.
Mary,
Mm.
hey, Mary,
Ama ameogopa.
hey, sijui hii itaungua, wacha nimuite, wacha nimuite, hii itaungua, wacha nimuite.
Ungerudisha hiyo chini. Mm.
Mary,
Itaungua ama?
hey. Namuita anakuja, alikuwa ametoka, alikuwa anaenda kwa bafu kuoga.
Okay. Sawa sawa.
Mary, kuja haraka. Madam leo hujaenda shule?
Sijaenda.
Mm.
Mary mama.
Kaako hapa, salamia mgeni nani jirani.
Habari yako? Nzuri. Eh.
Mm.
Leo Mary amevaa ka dress.
Kadresi.
Umevaa kadress.
Kumbe ukivaa kadress unakuwa tu smart.
Mm.
Unakuwa kamrembo hivi.
Mm.
Eh, jirani, nimekuita
Mm. Mm. Mm.
nikaona sisi kama majirani, alafu wewe pia umeokoka, mimi nimeokoka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa vile tumeishi, haistahili tuishi kwa ubaya.
Mm.
Tena watu wengine wakiona ati sisi tumekosana, sio mzuri.
Kabisa.
Natakikana tukuwe na amani, tushirikiane, tusikilizane.
Mm. Mm.
Sasa nimeona ikuite, nilikaa na huyu mtoto nikaongea na yeye, mtoto akasema si hivyo mama.
Mm.
Sasa vile aliongea nikaona hapana, mpaka lazima nikuite. Mtoto akaomba msamaha, akasema si hivyo, lakini mi naomba msamaha, na nikaona ni mtoto wangu, wacha niite jirani, tuongee na jirani, tusikilizane. Jirani tusameane, msameane na mtoto, mkae vile tumekaanga kila siku. Jirani, hivyo ndio nilikuwa nimesema, nikaona hapana. Hata kijana niliongea na kijana, na kijana alipotaka kuenda juu, nikamwambia usiende juu, wacha tu tuongelee hii maneno, fanya nini ikuishe.
Mm.
Na mtoto wangu pia ni wa kusikia, pia naye akanisikia kama mama yake, akanisikia, si mtoto kiburi, akanisikia akasema, mama, malizeni hii maneno isikue na nisisikie tena.
Mm. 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 Mm.
Sasa ndio hivyo jirani, nimeona nikuite.
Sasa mimi sina ubaya, si unajua ni mambo yenye tulisikia ikiongelewa, na mimi nikashuhudia, nikashukuna yale nilishuhudia kidogo.
Hey, ya kusikia. Eh.
Mary, hebu nisaidie maji ya kunywa, nisaidie kwa maji ya kunywa kidogo, nisaidie kwa maji ya kunywa. Mm. Sasa unajua ni mambo yenye nilisikia, na unajua tena nimepigiwa tena simu, eh?
Mm. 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 Mm.
Same same person mwenye aliniambia tena ananiambia Mary wako.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Umeniletea chupa.
Mm.
Mm. Sasa hiyo mambo inafaa tukae chini tuone vile mambo itakuwa, lakini sasa hiyo ndio hatari yenye iko sasa, mpaka ninashindwa na hiyo hatari.
Mm. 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 Mm.
Hata mimi nikaona vile umenipigia simu ukuje tuongelelee, lakini sasa hiyo ndio habari nakupasha tena yenye imetokea breaking news, yeah.
Mm. Mm. Eh. Mm.
So nimeambiwa hivyo sasa, hata mimi nimeshangaa kweli.
Mm.
Tunataka suluhisho, na vile tunataka suluhisho sasa nashindwa tena kutakuwaje kama mama mzazi wa msichana na kijana, sijui sasa itakuwaje hapo.
Mm. Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
Itabidi sasa muende muangalie kwa daktari muone mambo itakuwaje.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mary, hii maneno unaonaje?
Mi naenda, mi sikai hapa.
Unaenda wapi?
Nyumbani.
Kwa nini?
Hii maneno mi imenishinda, mi naenda nyumbani.
Huwezi enda, huwezi enda. Hii maneno si ndio nimeita huyu madam. Unaona nimempembeleza, ni muda nimempembeleza, nimempembeleza tangu hii maneno yaanze. Mi nimejaribu kupembeleza yeye na nimempembeleza madam huyu, kweli ameokoka, amenisikia na vile amenisikia amekubaliana na mimi. Sasa wewe unataka uende wapi? Unataka maneno ikuwe mingi?
Hapana, mi naenda nyumbani.
Hakuna kuenda. Kwa hivyo hiyo maneno ni ukweli, si ndio?
Na Mary mwenyewe leo anafananaje?
Eh, amefanana.
Mama, kwani wewe unakaa na msichana wako na umuoni?
Sijuangi maneno ingine.
Uangalie vile ako.
Ako aje Mary?
Eh, umuoni?
Hata amejipaka imbiru ama aje?
Hayuko sawa, ni kama kuna kitu hata ametoka kulamba.
Eh? Kweli?
Hayuko sawa.
Eh?
Hata naona amevaa dress na hata mimi unajua mimi ni mtu mzima.
Kweli? Mm. Mm.
Nikimwangalia sioni akiwa sawa.
Mi siyuko sawa, mi naenda.
Unaenda ni?
Sinaenda.
Ah, ah,
Mi nimeenda.
hakuna kuenda, hakuna kuenda Mary, hakuna kuenda, hakuna kuenda.
Unaenda wapi? Anaenda wapi? Ni mali
Mimi hakuna kuenda. Hii maneno sisi nataka turekebishe.
Mi naenda.
Nataka turekebishe hii maneno. Rudi tu ukae chini.
Mimi naenda.
Utakuwa umenidharau.
Mimi naona ni mjamzito mama, hata kama unasema.
Mjamzito?
Eh. Huyu msichana ni mjamzito.
Mary. Mary, wewe ni mjamzito?
Hapana.
Vitu vitaungua. Wewe ni mjamzito?
Huyu ni mjamzito.
Aje?
Hata kama unasema. Hata unajua hata nimesikia asubuhi, nimesikia mtu akitapika tapika asubuhi.
Madam, wewe umepima aje? Umeonaje?
Nimesikia kutapika tapika, mtu akitapika vile nilifungua gate hapo kwa kona hapo. Nimeona mtu akitapika na alikuwa na hii dress, ni kama ni yeye tu.
Mary.
Mary anakuficha.
Mimi naenda, tumbo inaniuma.
Ulininda?
Anakuficha.
Hapana, tumbo inaniuma, wacha niende.
Anakuficha, anakuficha.
Hapana. Mary, kama uko na mimba, mpaka lazima tujue hiyo mimba ni ya nani.
Mimi tumbo inaniuma, mimi naenda.
Mimi narekebisha hii maneno, najaribu turekebishe hii maneno. Na Mary, ukiwa na mimba ni ya nani?
Mimi sina mimba.
Eh?
Tumbo tu inaniuma.
Inakuuma?
Mm.
Tumbo imekuuma, umekula nini?
Na sasa kwa hii maneno tu kidogo tu tena ako na mimba.
Eh? Umekula nini?
Wa, sasa hii utaniita baadaye mrekebishe we.
Hakuna, tumbo inaniuma.
Sasa kama ni mjamzito utakuwa aje?
Mary. Hmm?
Sasa nitajua ni ya bwanangu ama ni ya Jaira ama ni ya mzee
Mukhana, uko na mimba?
Hapana.
wake Nairobi.
Ni ya nani?
Sina mimba.
Ah ah.
Mi nimeona mtu akitapika asubuhi.
Ah ah. Kama namna hiyo sasa, Mary, kijana yangu hajakuwa hapa karibu. Hmm? Hajakuwa hapa. Hajakuwa hapa. Mimba umetoa wapi? Umetoa wapi? Eh? Mimi nataka nirekebishe maneno. Yaani uko na ujauzito? Uko na mimba?
Hapana.
Hapana.
Mm.
Amesema tumbo inamuuma.
Unajua mimba ni kitu ya kukua, si kitu ya kujificha.
Si ndio?
Eh? Si kitu ya kujificha.
We, hii ni hatari.
Sitaongea hiyo. Hiyo sasa sitaongea. Hii ni hatari. Kama uko na mimba na kijana yangu hajakuwa karibu, hapo sasa sitakutetea. Nitasema nini? Mary, mimi nakuuliza hii maneno unijibu.
Mm.
Hii maneno iko namna gani? Mimi nafikiria tunarekebisha, kumbe uko na mimba. Hii mimba sasa mimi sijui nini?
Mm-mm.
Hmm? Kwani kuna nini? Kuna nini wewe? Kuna nini Mary?
Anaenda kutapika.
Anaenda kutapika aje?
Mm.
Kutapika kweli? Kweli? Hmm? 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 Eh. Oh, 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 oh. Ai. Mama, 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 mama. Siongei kitu. Siongei. Wo, wo, wo. Mary, uko na mimba? Mary, uko na mimba?
Hapana, ni malaria.
Uko nayo, uko nayo. Uko nayo.
Hii ni malaria.
Hakuna, kuna. Hiyo sio malaria.
Hii ni malaria.
Hapana. Eh?
Hii ni malaria.
Hapana, hapana. Iko na mimba. Huyu ako na mimba.
Hii ni malaria.
Madam, madam, ako na mimba.
Yes. Ah, ako na mimba?
Eh. Ako na mimba. Ako nayo.
Sasa tutajua ni ya nani ama ni ya mzee wangu.
Ako nayo. Sasa hiyo sio nini ya mtoto wangu. Hiyo sio mtoto wangu. Mtoto wangu amekaa muda. Amekaa muda.
Sina kama ni ya mzee wangu jameni.
Hakujangi. Hmm?
Sasa atakuja kunifulia kweli? Mimi sasa hii sasa nitafanya nini kweli?
Oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh.
Mama Mary aki sasa kweli.
Oh.
Mimi aki nilikuwa nakwambia Mama Mary.
Kubaya. Kwa namrudia na kumbe kweli ni makosa.
Sasa aki mimi sasa hii mimba nitajua ni ya mzee wangu.
Sasa hiyo msamaha itakuwaje?
Hii mimba ni ya mzee wangu ama ni ya nani?
Kijana hatakubali.
Kai, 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 kai.
Hiyo sioni. Mimi sioni kabisa.
Kai mwadhani, kai mwadhani, kai mwadhani, kai mwadhani.
Sioni.
Mama, hii mambo ichukulie serious.
Mary. Ah ah.
Ichukulie serious.
Hebu.
Mimi sasa, Mary,
Hmm?
Hapa.
uko wewe ni mjamzito.
Hmm?
Hapana, ni malaria.
Si malaria.
Sasa itabidi sasa uchukue nafasi.
Nimekataa. Si malaria.
Mimi hata nitachukua gari yangu, nimekubali nitachukua gari ya mzee.
Mm.
Mama, tukuje tupange tuende hospitali. Hata kama ni malaria watakupima tujue.
Si malaria.
Kwa sababu sasa kama ni mimba, hii mimba mzee wako ako mbali sana.
Mm. Mm.
Na huyu mama amekaa na wewe vizuri sana. Sasa mbona tena umvunjie heshima? Uende uzae.
Si malaria.
Hii mimba hata mi naona si ya mzee wako.
Si yake.
Hii mimba hata vile mama ulikuja ukaniambia maneno, hata nilisikia mambo ya Jaira.
Sioni. Hmm? Kaa chini.
Hmm? Nilisikia mambo ya Jaira.
Kaa hapa.
Sasa msichana, wewe ni msichana mdogo sana.
Sasa mbona tu uende ujivunjie tu heshima hivi?
Tabia mtoto tu mzuri tu hivi
Malaria.
Uko na mimba?
na anakuwa mtoto tu mbaya.
Ni malaria.
Tuambie tu hii maneno, tunaweza suluhisha tu.
Ah, ah.
Tunaweza suluhisha kama ijafika kwa wakubwa, hata mzee wangu asitaki asikie, sitaki mzee wako Nairobi asikie.
Waliniambianga, shosho yangu aliniambianga, shosho yangu aliniambianga, ukiona msichana mweupe, msichana mweupe ni chini ya muliro, chini ya muliro.
Mm. Hey, Mary, sema tu ukweli.
Msichana mweupe ataweza kukuletea tabu, hata watu wa kukatakata
Uko na mimba?
Ah ah.
kwa boma, si mzuri.
Ni malaria.
Unajua usiposema ukweli
Nasikia vibaya.
Msichana mweupe alinikatazanga, mi sikujuanga anasema nini.
itakuletea shida. Itakuletea hii mambo, itakuletea shida kwa sababu mi nimekusikia kwa muda, nimekusikia kwa muda, hata vile nilikuja na vurugo hapa mama, nimesikia huyu msichana kwa muda.
Mm?
Hata saa hii nashangaa vile mnasema ako na mimba, eh?
Mm?
Na hata mimi nimethibitisha mimi mwenyewe.
Mm.
Unajua nilikuambia ile siku nikikuja na mvurugo ukafikiria ni mchezo.
Mm.
Sasa wewe mwenyewe unashika kwa alama.
Nimeshika
Sasa mimi nifanye aje?
hiyo
Itabidi mi nitapigia mzaa wangu simu, nitapigia mzaa wangu simu.
sasa kusema ni mimba ni ya nani?
Mimi nataka nijue ukweli, ukweli tu ndio nataka nijue.
Wa?
Na unajua in case ipatikane mimba ni ya mzee wangu, mi nitakuweka ndani.
Oh. Eh, eh.
E, nitakuweka ndani. Ikipatikana mimi sitakuwa na amani na wewe, nitakuweka ndani.
Mary, mahali imefika ni hatari.
Mama, mimi nimekuheshimu sana, lakini mahali tumefikia, msichana, usiponiambia ukweli, itabidi mzee wangu aingilie ndani.
Hmm? Amba wikalia.
Mzee akishaingilia ndani, ikipatikana hiyo mimba ni ya mzee wangu, mimi nakuweka ndani.
Madam, madam, nikwambie kitu.
Siwezi kubali, hapana, siwezi.
Unajua nini madam? Mimi hata huyu mtoto wangu si ati ni tabu. Huyu mtoto wangu mzee wake anatumanga pesa. Anatuma.
Sasa unapea mama aibu kwa nini unampatia?
Hata kama ni kidogo anatumananga. Anatumana. Na mimi hata anipei mikononi, anamtumia na yeye ananunua kitu tunakula.
Mama, wacha nikuibie siri, wacha nikuibie siri.
Sasa ni nini? Hmm?
Si wewe unaelewa shida yenye mimi huwa nakuwa nayo.
Mm. Hey.
Najua kijana mzee wangu ametafuta mtoto muda mrefu sana, ametafuta mtoto muda mrefu.
Mm.
Sasa unajua heshima ni kitu ya maana. Ameniheshimu tu jinsi nilivyo, hata kama sijamzalia mtoto, but ameniheshimu tu sana. Lakini sasa mahali tumefikia, mi siwezi kubaliana nayo, siwezi kubaliana naye. Mtoto wa jirani, mwanamke mwenye amekuja tu kwa jirani, aenda anisambaratishie ndoa.
Na sasa hata kama anataka mtoto madam, ngoja kidogo.
Mimi naona hiyo mimba ni ya mzee wangu
Na kama hivyo anataka msichana, si sisi kitambo ulikuwa msichana kama uzai, unarudi kwenyu unatafuta msichana unaletea bwana yako, anawezaje kwenda kwa jirani?
kabisa, na hata mi siwezi ruhusu, kwa sababu hiyo ni aibu, ni aibu, ni aibu kubwa kwa kijiji.
Hmm? Zamani walikuwa wanafanya hivyo, siku hizi hakuna hiyo. Pako kuja kwa pipi, hiyo ni kupiga kuuanisha, hiyo ni kuuanisha. Mary, umeniletea, umenikosesha amani, umenikosesha heshima. Sasa hii mimba, kijana akikuja atasema hii mtoto ni wa nani? Ni wake. Na hujaenda huko mahali anafanya kazi, hujaendako huko, wewe umekaa na mimi hapa. Ataniambia mama, wewe hujaniangalilia bibi yangu, mimi nikuchunge, kwani mimi ni mtoto?
Mary, Mary haki nimekuheshimu.
Wewe ni mtoto.
Mary, kwani ulikuwa unakuja kwangu kufanya kazi tena unarudi nyuma kwa mzee? Kwani huyu mzee alikuwa akirudi nyuma, mnakuwa na yeye. Sasa hii mimba, mama, mi naona niondoke, naona niondoke sasa. Hii naye imenishinda, hii itabidi sasa ikuwe ya madaktari.
Hey. Hey. Hmm? Hmm?
E, wacha niende nifanye fanye shughuli zangu, nikae chini tuone vile.
Hmm?
Kama unataka tu maamani, useme tu mambo yako ukweli, utuambie tu ukweli.
Mimba ni ya nani?
Na akituambia ukweli mama, akituambia ukweli nitamsaidia vile mi najua, naweza msaidia vile mi najua, naweza msaidia, tunaweza panga tu deal mimi na wewe, alafu tuone vile tutasaidika.
Hmm? Madam, nitampembeleza.
Hata mimi naweza amua nimsaidie mahali pale, na tuende tu tufiche hiyo maneno isijulikane.
Madam, nipe tu nafasi, nitakaa na msichana niongee na yeye, nimuulize polepole. Najua saa ingine mambo ingine ukienda mbio mtu atakutambulia na inaweza kuleta mashaka.
Najua mama.
Wacha nitamuuliza polepole nione aniambie hiyo mimba ni ya nani.
Hata chai mama sitakunywa, sitakunywa chai, siwezi kunywa.
Eh? Kunywa chai mama. Hapana, hapana, hapana. Mpaka huwezi toka kwa nyumba yangu Bila kukulako kakitu.
Hapana, wacha mimi niende.
Mary, ndo lete chai. Ndo lete chai.
Hapana, hapana Mary, usilete.
Hapana, hapana, hapana mama. Madam, sawa.
Wacha mimi niende.
Wacha tu kunywako tu kikombe moja.
Hii mambo imenichosha.
Ama mandazi ukule uende ukule.
Basi wacha niende, nitarudi kujua. Utapea mtoto mandazi mbili aniletee. Nilikuwa naenda kwa duka na sasa hii maneno we. Wacha mimi niende. Ni utatumana tu mandazi itanikujia.
Hey.
Sawa sawa.
Oh, sawa. Sawa madam. Sawa. Eh. Hey. Hivyo. Utaambiaje bwana yako?
Mimi sina mimba, mimi ni malaria.
Malaria? Malaria utapika tapika tu ovyo ovyo.
Malaria si wanatapika.
Itajulikana. Itajulikana Mary. Itajulikana. Sababu hii ni hatari. Kama ni mimba sijui. Sijui. Utaambiaje watu? Utaambiaje watu? Na mimi nitasema nini? Na hizi heshima zote. Sasa hapo isiwe mimba. Ikiwa ni mimba, Mary, sijui. Umenisikia?
Eh?
Eh?
Sawa. Mimi naenda.
Unaenda wapi? Hakuna mahali unaenda, si ndio? Unaenda wapi? Ama unaenda kuleta chai tukunywe?
Naendea chai.
Sawa. Hiyo maneno ikwishe hivyo, lakini utasema vizuri polepole. Wacha tukunywe chai, tukae tutulie, utasema. Kama ni mimba si inajulikana. Inajulikananga. Kama ni mimba inajulikana. Sawa.